Rais alitoa msamaha wa vijana waliokamatwa kwa makosa ya uhaini. Katika msamaha wake amesema waachiwe huru hao walioingia kwenye maandamano kwa mkumbo, kwa kufuata mkumbo. Watu wakatukana zile kauli, kufuata mkumbo ni kitu gani? Juzi namsikia dada mmoja dalali wa roho za Watanzania ambaye yupo huko Marekani anasema tusiandamane Oktoba tarehe 9, tusiandamane Disemba 9, kwa sababu Disemba 9 hao wamezuia sherehe za uhuru, watu watakuwa wamekaa majumbani. Kwa watu kukaa majumbani, maana yake tutakuwa hatupati watu wengi wanaotoka watakaoyashabikia na kuendelea nayo. Kama maandamano haya mna namba kabisa ya watu ambao wanadai haki zao, mnasubiri watu wanaopita barabarani wa kazi gani? Maana yake kumbe kuna watu wamejiandaa, wao wawe kama chanzo, wawe kama kichochezi, alafu wasubiriwe watu wanaokwenda makazini, watu wanaokwenda mahospitali, watu wanaokwenda mashuleni, watu wanaokwenda katika masherehe, wanaokwenda katika shughuli zao, waingizwe katika ule mkumbo. Na hichi ndicho kilichojiri Oktoba 29. Na mama Mungu amemuonyesha hilo, akasema waachieni hao. Sasa kwa sababu tarehe 9 Disemba imezuiwa, wanaona hawa wafuata mkumbo hawa hawatokuwepo, wanasema tusiandamane Oktoba 9 kwa sababu watu watakuwa wamekaa ndani, kwa sababu lengo lao wawaingize hata wasiokuwemo kwa zile pilika pilika za sherehe. Akasema tutaandamana Disemba 25 siku ya Christmas. Sasa Christmas sio ya Wakatoliki peke yao, kuna madhehebu mengine pia ni sikukuu yao. Nimeshukuru sana nikiangalia komenti za Wakristo wa madhehebu mbalimbali wanavyolaani sikukuu yao ya Christmas kutajwa kama siku ya maandamano, siku ambayo kwao wao Yesu amezaliwa, wanasherehekea birthday ya Yesu wao, wengine Mungu wao, alafu wewe uende ukawapelekee mafujo katika mamitaa, ukawapelekee matatizo. Wakristo wamelikataa na hilo nalo. Hili jambo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kwa uhakika amani inakwenda kushinda, na tunaamini ushindi utakaopatikana katika watu wanaoitetea amani ni mkubwa sana. Ndugu zangu, tunazungumza haya, tunataka watu wanaotufuatilia wasikilize hoja zetu, wasikilize yale tunayoyazungumza. Usiingie ukaleta mashambulizi bila kujadili kile ambacho tunakwenda kukijadili. Shida ya TEC na kanisa Katoliki inajulikana. Wao hawana chuki na Uislamu tu, hata ya madhehebu mengine kanisa Katoliki hawawapendi pia. Wewe angalia katika nchi yetu ya Tanzania, vyeo vyote wanataka viwe vya kwao. Rais amechagua baraza la mawaziri, Waislamu ni wangapi? Waislamu pengine ni robo tu katika baraza lile. Wakristo ni wangapi? Lakini angalia idadi ya Wakristo wengi wanatoka katika dhehebu gani? Kanisa Katoliki wao ndio wanataka vile. Hajawahi kutokea rais Muislamu katika nchi hii basi makamu wa rais asiwe Mkatoliki. Hawapo tayari. Hajawahi kutokea makamu wa rais nje ya Katoliki katika nchi hii, basi rais asiwe Mkatoliki. Akiwa rais Mkatoliki, makamu wake awe Mkatoliki, labda anaweza kupewa Muislamu, na hajawahi kupewa huo makamu mtu mwingine asiyekuwa Mkatoliki. Hata hiyo nafasi ya waziri mkuu, akipata nafasi ya uwaziri mkuu asiyekuwa Mkatoliki, angalia Wakatoliki wenyewe fitna watakayoileta, namna ya kumsambaratisha. Lowassa si alikuwa Mlutheri, sio Mkatoliki? Alimaliza hiyo nafasi, hata awamu moja alimaliza. Si wao Wakristo wakaanza si Richmond si madude gani, wakampiga fitina, na ni Mkristo mwenzao, sababu tu sio Mkatoliki, akapigwa vita mpaka akashindwa kuendelea na nafasi yake. Sasa hivi amechaguliwa waziri mkuu sio Mkatoliki. Angalia maneno ya katibu wa TEC jana, anaongea maneno yanaashiria dharau ya wazi wazi kabisa kwa waziri mkuu. Eti kaniita tu kama jamaa yake. Unakuja kwenye vyombo vya habari kwa kazi gani kama umeitwa kama jamaa? Si mngezungumza kama majamaa mkamaliza kule kama majamaa? Kakuita kama jamaa yake, mngezungumza kama jamaa yakaisha. Hayo uliozungumza na jamaa yako, kakuita kama jamaa ni wa kwenu, kakuita kama jamaa, umekuja kuitisha vyombo vya habari, unayazungumza, unataka nini? Maana yake unakuja kumfedhei, kumdhalilisha jamaa yako. Unakuja kumweka wazi jamaa yako kwa kile mlichokwenda kuzungumza, maana yake ni kumdharau. Tayari maneno yashaanza, kwa sababu tu waziri mkuu sio Mkatoliki, fitina zishaanza tayari. Haya mambo tunayajua, na mkiona tumekaa kimya, maana yake sisi tuna mapenzi na hii nchi.
Nyerere wakati anagombania uhuru wa nchi hii hajakuwa na kulia kwake wala kushoto kwake na Wakristo.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.